Ya assalamu alaikum.
Umesema?
Assalamu alaikum.
Ah, sasa hapo kidogo unanichanganya, unajua unanichanganya. Ila sitaki mazungumzo mengi na kulemalema. Sasa rafiki yangu, mimi nimekuja ile issue nilokuambia. Asa nini unanifunga funga mjao nini?
Mimi nipo nyumbani mwezi mtukufu basi kausha.
Eh?
Kausha.
Asa mimi siwe na maongezi mengi she. Yaani mimi nimekuja hapa kufuata kondomu. Mimi sina njaa, nishakula tayari, nimefuata kondomu. Hii. Sasa mbona unanipa moja mimi kondomu, mimi nimekupa tatu unanipa moja. Sasa ndo tabia gani hiyo? Kweli wa binadamu hawana huruma, yani binadamu hamna huruma nyinyi. Mimi jana nimekupa kondomu zangu tatu. Na nilikwambia kesho nina mechi kwamba ukaniambia utaniconfessisha mambo fulani utaleta. Sasa unanipa hizi, sasa mimi nitafanyaje? Ah, mbona wanifunya sasa? Wanifunya nini?
Kama sijakusikia vizuri, kama sijakuelewa
Eh? Unasema?
vizuri, umesemaje?
Yaani shemeji kusoma ujue hata picha uoni. Mme wako jana amekuja nyumbani mchana jua lia unanifunya, ngoja niseme mimi msema ukweli, ujue mimi msema ukweli. Ameniambia bwana Edi azibe kondomu tatu. Bibi nikampatia, nikamwambia mwezi mbona mtukufu shehe wangu vipi? Akanambia usione mavazi tu haya mke wangu ajue, lakini mimi kiukweli nina demu mkali. Kwa nikampa chumba, nikampa na kondomu, ila nikamwambia kesho. Ah, unanifunya tena, tabia yako sijaipenda, hata mashuka yangu ukufua wewe, ukufua. Ila nikamwambia naomba unirudishie zile kondomu, mimi kesho nina mechi. Sasa hapa nimefuata kondomu zangu, katumia mbili, bado moja, bado kanipa moja.
Mume wangu, na mwezi mtukufu wote huu huna hata aibu?
Yaani unajua shemeji, kitu alichonifurahisha huyu, yaani mme wako mstaarabu sana, mstaarabu. Yaani katika wanaume 100 wastaarabu hata mimi kanipita. Yaani huyu analinda sana afya yako, hadi anakujali sana. Amejua sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Kwa hiyo alivyotumia hii condom amekukinga wewe. Kwa hiyo huyu umpende sana, msiachane.
Hauna hata hofu ya Mungu, mume wangu. Nyumbani unajifanya umefunga, kumbe una mambo ya hovyo.
Ha. Kwa ina maana kumbe nimechonganisha, au nimechonganisha eti nimechonganisha.
Sasa hujui kitu gani? Hujui kama mwezi wa mtukufu wa Ramadhani?
Eh?
Haujui?
Umesema?
Mimi nishakwambia sasa nyumbani, unakwambia nyumbani kausha.
Ah, mimi mwenye mzuri sana, ujue mimi nafunga. Ujue mimi nafunga, ila leo tu tamaa za mechi ya mchana, ila nafunga sana.
Ondoka.
Mume wangu, kwa ufulauni huu unaofanya siwezi kuvumilia.
Hamna mke wangu, unajua yule akili zake sio mzuri. Anaumwa kidogo.
Mbona hajaenda kugonga mlango sehemu nyingine? Kwa nini kaja tu moja kwa moja hadi kwako? Unataka kuniambia hana akili we?
Sasa mke wangu, hebu niangalie. Huu mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa rehema ya Mwenyezi Mungu, eh? Na mimi unajua kabisa kama mume wako mimi nafunga mke wangu. Nawezaje kufanya mambo ya ovyo kama hayo na jinsi ninavyokupenda mke wangu?
Yule chizi, kwa mambo yako unayoyafanya haya mimi siwezi kuyavumilia. Mimi naondoka. Endelea na mambo yako.
Mke wangu, unaenda wapi sasa?
Shoga yangu wapi?
Naenda zangu nyumbani.
Nyumbani na mwezi wa Ramadhani, futari anapikia nani mume wako?
Alichonifanyia shemeji yako jana siamini.
Kakufanyia nini?
Na mwezi wote huu mtukufu, huwezi amini shemeji yako jana kanichiti.
Umemfumania?
Hapana, sijamfumania. Ila mchana kaja rafiki yake yule kiziwi. Kaja kudai kondomu zake.
Kondomu zake?
Anadai kuwa jana alimwazima, sasa naye kapata mechi mpya. Anataka akapige.
Kaja kuchukua kondomu zake. Sasa na mwezi mtukufu wote huu unaona kama mume wangu kanizalilisha sana. Kwa hiyo siwezi kuvumilia, nimeona bora niende tu nyumbani.
Haya, mapenzi haingiliwi. Kama umeamua kurudi nyumbani, haya. Haya, nenda si tujilie vyetu.
Baba, ndo nini sasa?
Eh?
Sikiza nikwambie. Upumbavu uliofanya umesababisha mpaka mke wangu aondoka nyumbani kwangu.
Ah, bibi ndugu yangu nimekwambia hapa sina mke huyu, mimi ni jirani yangu tu, jirani hapa si unajua tulivyopanga kwenye vumba vingi vingi, jirani tu. Alafu leo hatuna programu ya kumgeni kuja kula.
Unajitoa ufahamu, si ndio? Unajitoa ufahamu, si ndio?
Eh?
Kwa hiyo ulichokifanya ukijui, si ndio?
Ah, yani hapa sisi tunapika, ana share yake tu, haja kuwa na programu ya mgeni leo.
Kwanza nyanyuka. Nyanyuka!
Ah, eh.
Naomba unisikilize. Umesababisha pumbavu mpaka mke wangu ameondoka nyumbani kwangu. Alafu unakaa unaongeongea tu pumbavu, si ndio?
Sasa mimi ndugu yangu, kosa langu lipi? Mbona unanionea maskini ya Mungu, mtoto wa watu, sina kosa lolote. Wewe umekuja kwangu umeazima kondomu tatu, umenirudishia kondomu moja. Sasa mimi kosa langu kusema ukweli. Eh? Mbona hapo unanichanganya sasa mimi nifanye nini mtoto wa watu mimi?
Naomba unisikilize. Wewe ndio ambaye umesababisha mpaka ndoa yangu sasa hivi ipo matatani.
Umesema?
Unaona mimi chizi, si ndio?
Sikuelewi, hebu zungumza vizuri basi, kuelewi. Kama mtoto wa kiume ukija nyumbani kwa watu zungumza neno. Sasa unaniambia hivi, umesema nini?
Unaona mimi chizi? Unaona mimi chizi?
Ah. Yaani mchezo wenyewe wa kupigana makofi. Sasa hivi umekuwa mwakinyo ndugu yangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Tondoke tukaongee kesi kuhusu mke wangu. Na endapo kitokea mke wangu akishindwa kurudi nyumbani, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Hebu sijakuelewa kwanza hapo, sinitishie amani. Umesema mke wako amefanyaje?
Mke wangu ameondoka.
Ha, ameondoka. Ha, mwanamke mbaya. Mbaya sana. Ila hapo nimelia kidogo tu, nimelia kidogo.
Sasa naomba unisikilize. Wewe ndio ambao umeharibu ndoa yangu na wewe ndio kuitengeneza ndoa yangu. Tondoke.
Eh bwana, umegeuka mwakinyo.
Tondoke!
Ngoja nirudishe sasa nini?
Tondoke, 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 tondoke.
Niache bwana nini?
Baba mkwe, si tumekuja hapa kwa ajili ya mke wangu. Mke wangu ameweza kuondoka nyumbani. Najua mke wangu nimemkosea, ila nikaona bora nije na ndugu yangu ambaye aliyesababisha haya matatizo kutokea. Tuje tuyazungumze, nimwombe msamaha mke wangu, ikiwezekana niweze kurudi naye nyumbani. Ndugu yangu, hebu zungumza kilichotokea.
Umesema?
Hebu zungumza kilichotokea, usiwe mnafiki.
Eh?
Mmekuja hapa, nataka kujua mmekuja hapa kwa shida gani au nini kilichowaleta hapa kwangu.
Ah, mimi kiukweli nimefunga. Kwa siruhusiwi kukufuturu. Nimefunga. Mimi hapa nimefunga kwa muda huu. Hata asante sana kwa heshima yako ya maji. Mimi sitaki kunywa maji, mimi nimefunga, nimefunga.
Ongea kilichotuleta, wewe ndio umesababisha yote haya.
Eh?
Kilichotuleta ongea.
Sikuelewi ndugu yangu, sasa mbona nielekeze vizuri? Amesemaje eti? Amesemaje? Amesemaje?
Kasema uelezee kilichowaleta.
Ah, sasa huyu bwana ndugu yangu, huyu bwana ndugu yangu. Mimi nimekuja hapa bwana ili dume la ovyo. Mimi ujue ni msema ukweli, mpenzi wa Mungu, na kama mnavyojua mimi ni Muislamu safi kabisa, huu mwezi mtukufu, na hapa nilipo nimefunga. Nimefunga. Yaani nimefunga sasa, nimefunga kila kitu. Yaani kasoro tu kufunga goli, lakini hapa nimefunga. Yaani huyu bwana huyu ugomvi wetu mimi na yeye. Jana alikuja nyumbani Akaja na mwanamke mmoja hivi mwembamba mrefu hivi mweupe mweupe kidogo. Sijui ajichubua yule, eti ajichubua. Basi ngoja niendelee. Sasa akasema hivi, niazime chumba na kondomu. Nikamwambia ndugu yangu, kwani nadanganya sikweli? Eti sikweli. Akaniambia ndugu yangu niazime, mimi nikamwambia sawa, lakini umwezi mtukufu alafu eshe. Akaniambia mimi sio shehe wala nini, mbona sijai kufunga mimi? Ila mke wangu anajua kama nimefunga. Kwa kilichotokea kwa bwana huyu, mimi nikamwazima chumba. Amefanya mechi yake vizuri tu, yani jamaa amefanya mechi vizuri tu. Lakini nilimwambia na mimi leo na mechi natakiwa niicheze, utanirudishia kondomu zangu. Tukaelewana sawa. Sasa nikaona mwenzangu kimya. Kwa nilifuata kondomu zangu nyumbani kwake. Kwa ndo hivyo ikatokea miksheli fulani hivi, lakini ndo hivyo kiukweli huyu jamaa huyu ana roho ngumu sana. Yaani bata mashuka yangu hajafua. Alafu kitu kingine, alipokuja nyumbani ili tuje kulizungumza, alinipiga huyu jamaa, si Tyson, alinipiga kofi ile si gumi. Yaani kaona hadi meno akasheki, yani kama Michael Jackson, yani kama Michael Jackson akaanza kusheki, yani akasheki. Yaani huyu jamaa mbaya sana. Alafu hata hivyo nimesahau, wakati tuko njiani tunakuja huku, akasimamisha mchumba mwingine akampiga busu huyu. Tabia yake sio nzuri huyu. Huyu mwangalie huyu.
Unaona baba, ulikuwa unamtetea mkwe wako. Mambo yenyewe ndo haya niliyoyashinda.
Hivi wewe na huyu bwana, nani ambaye hana akili? Nakuuliza wewe na huyu bwana, nani ambaye hana akili?
Yule akili ana yule.
Mwenye umeona amikili. Mimi nakwambia huyu yani huyu mkwe wako umeona amikili. Yaani amikili, yani kweli wewe mbele za wakwe zako nini sababu anakujia sura. Yaani mbele za wakwe zako yani una urakili, yani wewe kweli mjinga. Yaani mjinga huyu, yani hamna mkwe hapa, hamna mkwe. Yaani mwanao bora ungebadilishana gari tu. Yani huyu hamna kitu, hamna kitu boxi.
Alafu mwanzo unaongea unasema umekuja hapa umemkosea mkeo. Inakuwa vipi unavyoambia unasema tena oh huyu bwana huyu bwana. Sasa sikia nikueleze. Nakwambia jambo moja. Naomba kuanzia sasa hivi hapo ulipo uondoke.
Kumbe babako mkwe anapandisha mashetani. Mimi kwa sasa ile siwezi kumkamata mtu au kumwombea mtu alopandisha mashetani, bora tuondoke tu.
Naomba utoke. Naomba unyanyuke utoke.
Hapana mzee wangu. Hapana mzee wangu.
Naomba unyanyuke, naomba unyanyuke utoke.
Huyu ndo akili yake sio mzuri. Hapana mzee wangu, naomba nisamehe.
Vinginevyo tutachukua watu wengine.
Naomba nisamehe mzee wangu.
Toka.
Naomba nisamehe.
Toka mwende, toka.
Sio huyu hapa tu.
Ondoka.
Huyu tu.
Hapana.
Eti
Umeona? Umeona sasa gombanisha umeona?
Ondoka. Ondoka.
huyu babako mkwe anapandishaga mashetani. Bwana ona kafanya anapandisha mashetani.
Hebu ondoka. Ondoka.
Umeona huyu akili yake sio mzuri.
Hapana, ondoka.
Ha.
Ondoka. Kwa kweli hujatendea unazalisha.
Kama anapandisha mashetani mimi kumsomea mtu apandisha mashetani siwezi, tuondoke bwana.
Ondoka.
Ah, tuondoke.
Nendeni, nendeni.
Ha.
Mwende, mwende. Ondoka.
Alafu huyu atakuwa ana roho mbaya, anajua sisi tunataka kufuturu huyu.
Ondoka.
Huyu ana tabia mbaya huyu.
Haya, mwende.
Tuondoke, tuondoke. Mzee una roho mbaya wewe.
Mwende mniache, msiharibie siku.
Kwa nini nawe unaoa sehemu yenye roho mbaya?
Msiharibie fomu yangu, mwende. Haya, mwende. Mwanangu lakini. Mashallah.
Baba,
Umenona mwanangu eh?
mwezi mtukufu baba.
Sasa baba anashindwa mambo hapa eh? Sikia bwana, tulia, tulia. Usiogope.